Umetokea Kenya, naomba ujitambulishe.
I'm Mito, nimetoka Kenya. Mi ni msanii ambaye anachana, lakini I'd say I'm a versatile rapper. Yeah.
You can change, eh?
Yeah.
Nice. How is Kenya though? Man, there's a lot going on in Kenya right now. Naona kwenye Nairobi Gossip, naona kwenye CNN, nimeona Larry Madowo aliposti. What's really happening in Kenya?
Everyone is a human being. Alafu mkitaka we elected you, lakini mnafanya maisha yanakuwa magumu kwetu. It's not fair because not everyone is a first class family. Tuko na first, second na third. You'll get wale first class wanaweza pata zile vitu ambazo third class hawezi pata. Because you can't tell me sisi kama wanawake, labda mimi naweza pata sanitary pads, I can afford it, but there is someone there back in the ghetto who can't afford it. Then you say you want to tax sanitary pads. It's not making sense.
It doesn't really make sense.
Yeah.
Damn.
So right now Kenya, so kuzuri, but we are fighting for our right.
Kabisa.
Yeah.
Lakini nimeona wabunge wengine wamevote ile yes zaidi ya 200 na ya.
Wengi sana. Yeah. To make it worse, wanawake wengi. Yeah.
Damn. Damn, damn, damn. That was really sad.
Absolutely.
That was really sad. Na nimeona celebrities wengi. Mimi I'm a blog as well.
Yeah.
Na nina posti maisha yangu yote toka nifanyie kazi miaka 16 right now. Kwa hiyo nafuatiliaga vitu vingi tofauti tofauti. Na nilivyoona I was shocked kwamba wananchi wenu wanaingia hadi mtaani kupambania hiki, alafu nyinyi ndani mnaona kabisa kwamba outside is even worse, lakini you guys voted for yes. That was a little, so not a little, that was disappointing. Lakini pia nimeona celebrities wengi wakina Nyashinski, kama Nyashinski na mke wake, nimeona nao wameingia mtaani saying no to that.
Yeah.
Tell me about Nyashinski in Kenya, muziki wake anaofanya na lifestyle yake. Nafikiri ndio mwanamuziki ambaye Tanzania wanamsikiliza saa Nyashinski, unajua eh? Ametoa Malaika, it was one of the biggest song in here.
Yeah.
Lakini pia nyimbo zake nyingi, sijui Kantaona Kesho, ile Mungu Pekee ime nani.
Niko peke yao.
Using Nyashinski support, yani kuingia mtaani kuwa pamoja na wananchi wa kawaida kutetea haki zao, umeipokeaje wewe kama msanii?
Inamaanisha sisi wote ni human beings. Apart from yeye kufanya mziki, yeye kuwa Nyashinski, yeye ni binadamu ambaye anategemea pia kusurvive na familia yake. Yeah, so huwezi kula ustar at the end of the day. Yeah.
Kweli, lakini ungependa labda siku ufanye naye collaboration kwenye muziki wako?
Absolutely. Ni msanii mkubwa sana Kenya, East Africa, Afrika, na mheshimu sana. Is one of those artists nimegrow kwenye mziki wa hip hop nikimwangalia sana. Yeah.
Okay. Nice. Haya, tuongelee mambo kwanza kidogo kidogo ya Kenya, alafu tuingie kwenye muziki wako. Kuona wale wanamama wabunge wana vote hiyo yes kwa ajili ya pad na vitu vingine, umeipokeaje?
So fresh kabisa 'cause we ni mwanamke, unafaa kujua kuna mwanamke mwingine mahali au kuna msichana mdogo bado ambaye maisha yake sio kama yako. Sisi ni binadamu, tuna maisha tofauti sana. Kama ulibarikiwa, you got that parliament seat. Not everyone is blessed as you. Inafaa kuwa fair 'cause you can tell me mama mboga pia ako tu mtaani anakata mboga, unataka umtax. Yani sio poa sana.
It doesn't, yani, yeah, kabisa, kiukweli.
We are disappointed as Kenyans, very disappointed. Yeah.
I understand. Let's talk about you sasa. Tell me about yourself as a woman, lakini pia kama msanii. What's so special about you ambacho Watanzania wangependa kukijua?
Mi ni msanii tu.
Eh?
Msanii tu kama kawaida. First thing I love about Tanzania, wamenipokea sana, wananipenda sana, wananisikiliza. Sijaweza kupata hiyo nafasi kubwa sana hiyo kujulikana Tanzania, but I'm happy concerning the response I get from people from Tanzania, and I really love it so much. Yeah.
All right, nice.
Yeah, and I'd say I'm a rapper, yes. Wasanii ambao wanachana wako wengi sana. And it's a difficult path because Msichana ukichana sijui unachukuliwa vipi sana, so rahisi kwetu.
Yachukuliwa mgumu.
Yeah. Ndio maana mi husema mi niko talented, naweza chana, lakini naweza chana in every bit. I'm very flexible. I don't have to go hard like Young Lunya or any other person or Cardi B. Yeah, and I'm me too at the end of the day. Mimi si igi mtu mwingine.
Muziki Kenya kwa wanawake ukoje? Kwa Tanzania it's a bit challenging. Tunaona muziki wengi wa kiume wanaofanya vizuri kuliko wanawake. Kwa Kenya imekaaje?
I think it's the same mpaka Kenya. Yeah, mziki tu ni same tu. Ukiwa mwanamke inabidi umejitahidi. Ndio maana utaona wasanii wengi wametoka kwenye game, wanawake, ameolewa au alichoka tu. Yeah. So kwa mwanamke sio rahisi, ni wewe uamue utajitahidi au vipi. Au utakubalika kila siku. Yeah.
Na ndoa, labda uko kwenye ndoa au uko single?
Siko kwenye ndoa ila napenda wanaume wa Tanzania jamani. Napenda wanaume wa Tanzania.
Ni kitu gani ambacho unapenda kwa wanaume wa Tanzania na ungependa labda kuolewa hapa?
Wanajua kupenda mwanamke. Kwangu ningesema hivyo. Wanajua kumdekeza, wanajua ni mwanamke, wanajua jinsi wanataka wamuongeleshe. Yeah. Sisi kama Wakenya tunapenda mapenzi, ila hatupati mapenzi.
Wanajua kutongoza. Kweli? Oh, I didn't know that.
Yeah.
Okay.
Tunapenda mapenzi sana. We get so attached easily to people.
Nice.
Ila Wakenya wetu ni wale gangster yani.
Kwa hiyo wanaume wa Kenya hawawezi kubembeleza mwanamke.
Hawezi bembeleza. So kama Bongo.
Nani umekutana naye Bongo akakubembeleza huyo?
Ah, jamani.
Eh, Lavalava nini?
Ah. Amna, singependa nimtaje.
Lavalava umewahi kukutana naye?
Ah, no.
Ungetamani kukutana naye?
Yeah, ningetamani sana kukutana naye.
Lavalava anaweza kubembeleza wanawake.
Jamani, Lavalava si ana mwanamke.
Sasa umu Wasafi ya mambo kuwa na mwanamke is one thing, having another one is another.
Another thing. Mambo ya kushare.
Uko tayari kushare mapenzi labda Lavalava kama ana mpenzi?
Yaani kama ni Mbongo, mimi nipo tayari kushare.
Okay, so mfano Lavalava anakuja anataka ndo hivyo, you ready for it?
Absolutely. Why not?
Kwa nini wanaume wa Kenya sasa hawajui kubembeleza? Tatizo nahisi nini? Ni malezi au ni nini?
I just think the way we have grown. Yeah. So rahisi kwetu. Umejua kitu ambacho nimegundua, mwanaume wa Tanzania utamkosea lakini atarudi chini. Akuongelesha, akubembeleze, lakini sio wa Kenya. Wa Kenya umemkosea, umemkosea hivyo. Yaani wewe lazima umbembeleze. So it's just culture for Kenyan men. But they are amazing at the end of the day.
Okay.
Yeah.
Ah, okay. Wanatoa hela labda, maana wanaume wa Tanzania wana complain wanawake huku wanapenda sana hela. Sasa sijajua kwa upande wa Kenya, wanawake wa Kenya mapenzi na pesa wapi sana wana focus napo?
Ningesema mapenzi inalingana kama wewe unataka mapenzi ya kweli au michezo tu. Kuna wale ambao wanaingia katika mahusiano kwa sababu mwanaume ana hela au mwanamke ana hela. Ila kuna wale they don't mind if you have money, you don't have money, yani they will be there. So watu wako different yani.